Tumeanza kuzitatuliwa na zinaendelea kutatuliwa. Hizo ni jitihada za mbunge wenu Mheshimiwa Seif Gulamali. Na nataka niwaambie orodha ambayo ametuletea Mheshimiwa Gulamali ya uhitaji wa vituo vya afya, uhitaji wa uunganishaji wa barabara kwenye jimbo hili, uhitaji wa ongezeko la shule za sekondari na vyumba madarasa, uhitaji wa maeneo ya kutolea huduma, zahanati, vituo vya afya vingine. Orodha ile tunayo na tunaendelea kuifanyia kazi kwa kutoa fedha ili zije kwenye jimbo lenu zitekeleze huduma hizo. Tunayo mambo sita muhimu ambayo tunaendelea kuyatekeleza vizuri, yale ambayo yanawagusa nyie wananchi kila siku kwenye maisha yenu. Tunajua swala la elimu linawagusa kila siku kwa watoto wenu kwenda shule, tunatekeleza. Sekta ya afya, kukaribisha huduma karibu na wananchi ili muondokane na gharama kuu nyingi za kufuata huduma mbali. Ujenzi wa zahanati kwenye vijiji, vituo vya afya kwenye maeneo ya kimkakati, hospitali ya wilaya ambayo tunataka kujenga kwenye jimbo, lakini pia kuhakikisha kuwa hospitali ya mkoa kule ya rufaa inaimarika. Maeneo haya tumeimarisha. Changamoto iliyoko ni ya vituo vya afya kwenye baadhi ya maeneo ambayo Mheshimiwa Gulamali ameomba tuendelee kujenga maeneo hayo. Nataka niwahakikishie mbele yake kwamba Mheshimiwa Gulamali, orodha ile tunayo na tutaendelea kukupa uwezo wa kujenga vituo vya afya kwenye maeneo yote uliyotaka ajenge. Ndugu wananchi, sekta ya afya tumesema vijijini huku lazima tuwe na eneo la kutolea huduma za kwanza ambayo ni zahanati. Huu ni mkakati wa halmashauri, tumekabidhi halmashauri ifanye kazi. Ingawa Mheshimiwa Gulamali alileta orodha mahitaji ya zahanati, tulichofanya, Mheshimiwa Rais aliridhia kutenga fedha kwa ajili ya huduma za zahanati ili kupunguza mzigo wa halmashauri. Mheshimiwa Gulamali, tunaendelea kuiangalia orodha kidogo kidogo, tutaendelea kukupa milioni 50 50 za kusambaza zahanati kwenye vijiji, lakini vingine vitajengwa na halmashauri. Mheshimiwa Gulamali huyu ni mtu mzuri sana kwa sababu anaishauri serikali vile vile. Nataka niwaambie pamoja na sekta hizi mbili, elimu na afya, lakini swala la maji hili ndio mkakati ambao tunao. Na uzuri sasa hivi baada ya kugundua kwamba tuna upungufu wa vyanzo vya maji kwenye maeneo mengi, tumeamua kutumia maziwa, mito, mabwawa kuchukua maji kupeleka kwa wananchi. Nyie wana Manonga mnanufaika na mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria ambao unakuja mpaka hapa Simbo. Na mradi huu umesambaza wilaya nyingine zote, Kaliua, Urambo, Sikonge, Tabora yote, Nzega na Igunga yenyewe. Hizi kata tatu ambazo amezisema Mheshimiwa Waziri amezipokea na ameziwekea kwenye mpango kazi. Malengo ni yale yale ya kupeleka maji mpaka vitongojini. Hakuna kitongoji kitaachwa. Na mimi nimefurahi kuwasikia hapa Mheshimiwa Gulamali aliposema Dr. Samia, mkasema Dr. Samia. Mnachokifanya najua mnakijua kwamba tuna vitu vinahitaji viendelee kutekelezwa. Kwa swala ujenzi wa vituo vya afya, mradi wa maji, elimu, mitano inayokuja tunakwenda kuimarisha zaidi. Na muimarishaji ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Mmefanya vizuri, hiyo kauli nimeisikia, napeleka ujumbe kwa Dr. Samia Suluhu Hassan aendelee kuwatumikia. Ndugu wana Nsimbo, najua muda unanitupa mkono. So mwisho wangu ni saa 12 na sasa ni saa 12:05. Acha nipe dakika 10 tu nimalizie. Na najua kuna Waislamu wamefunga, tunaenda kwenye futuru. Nataka niwahakikishie tunaendelea kuimarisha sekta ya umeme. Mheshimiwa Gulamali aleta vijiji vyake vyote na vyote tumepeleka umeme. Sasa tunakwenda kwenye vijiji. Vuteni umeme wananchi. Tena nyie Manonga, nyie mko kwenye ile bei ya vijijini ambayo ni rahisi kila mmoja kuvuta. Umeme tumeshaleta vijijini, vuta peleka kwenye nyumba zenu.
Ndugu wananchi, kwenye eneo hili la umeme tunataka tuanze mkakati huu wa matumizi ya umeme kwa sababu tunalenga kuzuia uharibifu wa mazingira kwa ajili ya kupikia. Nataka watu mpikie umeme pamoja na gesi. Unaweza kutumia umeme, unaweza kutumia pia na gesi. Yako majiko ya umeme, yako majiko ya gesi. Achana na matumizi ya kuni, tumia umeme ambao umeletwa kwenye eneo lako ili tuweze kutunza mazingira. Haya ndio malengo ya kuleta umeme mpaka vitongojini. Kweli jukumu sasa la kila mmoja kuvuta umeme kwenye nyumba yake. Tunaendelea na kuimarisha ujenzi wa barabara. Tunayo taasisi TARURA iko wilayani Igunga. Jukumu lake ni kuzibua barabara, kuunganisha kati ya vijiji na vijiji, vijiji na kata, kata na makao makuu ya wilaya. Lakini ziko barabara muhimu za uzalishaji ikiwemo na hii inayotoka kule chumba cha Nkola inakuja Ziba, Kinga, Simbo, inaenda pale Puge, inatokea barabarani. Hii ni barabara ambayo tayari iko kwenye ilani. Barabara hii ni miongoni mwa barabara ambazo zitakiwa kujengwa awali kwa mfumo wa EPC CF, ambao tayari wakandarasi walishapatikana, bado kuanza kwa kazi. Tunaendelea kuratibu wakandarasi wote na barabara zao ili tuone wanaanza lini na wanamaliza lini. Kwa hiyo Mheshimiwa Gulamali, kwa kuwa wewe ulileta barabara hii na ukashauri na serikali ikapokea ushauri wako wa ujenzi, pamoja na Mheshimiwa Dr. Kigwangala ambaye anaanzia hapo katikati mpaka Puge kwenye eneo lake, tutawajulisha lini kutakuwa na shughuli ya kusaini ili na nyie mshiriki kwenye kusaini ujenzi wa lami kutoka Ziba mpaka kule Puge barabarani. Kwa tunaendelea kuimarisha na ujenzi wa barabara. Ziko barabara zimetamkwa, lakini tumeshawapa kazi watu wa TARURA waziingize kwenye bajeti inayokuja ili ujenzi uanze kuanzia mwezi wa 7 na kuendelea. Malengo mweze kupita na kufanya shughuli zenu kwenye barabara zilizo bora kabisa kabisa kabisa. Eneo jingine ambalo tunaliimarisha sasa ni swala la uchumi wa mtu mmoja mmoja. Tumetoa ruhusa watu kufanya biashara, wakina mama lishe, baba lishe. Tumerasimisha usafirishaji wa bodaboda, tumerasimisha bajaji kuwa ni sehemu ya biashara, lakini pia wilaya isimamie fursa zilizopo ndani ya wilaya kuwaruhusu wananchi kushiriki kwenye kujiendeleza kiuchumi. Najua kuna wakulima na wafugaji, nayo pia ni sekta ya uchumi mzuri tu. Maeneo haya tumetoa wigo mpana watu wafanye shughuli zao ili kila mmoja aweze kuwa na uchumi wake. Lakini sasa hivi tunaendelea kujenga VETA na wilaya, mkoa huu kila wilaya ina VETA. Lengo, wako vijana wanahitaji kuwa mafundi, waanzishe makampuni yao, waendelee kutumikia na kuhudumia wengine, waweze kulipwa na huduma hiyo. Tunapeleka pale ili muweze kujifundisha umeme, cherehani, lakini pia kompyuta, ushonaji, upishi na shughuli nyingine yote ya kiufundi ili uweze kuanzisha kampuni yako. Maeneo tulianza muda mrefu, tumepata mafanikio sana, vijana wote wameenda VETA. Na wameenda VETA bila kujali kama wewe una digrii ya chuo kikuu, una diploma, una form 6 tu, form 4 au darasa 7. Yeyote anayetaka ufundi, huo umesoma chuo kikuu, nenda VETA kasomee. Chuo kikuu umesoma geography, umesoma mahesabu, lakini VETA unajifundisha ufundi wa umeme, ufundi wa kushona nguo, ufundi wa kutengeneza magari, ufundi wa umeme, vitu vya namna hii. Kwa hiyo una digrii yako, lakini pia ni fundi umeme. Unapanga biashara yako, unaendelea. Haya ni mambo ambayo tunahamasisha. Lakini sekta ya kilimo na mifugo ni sekta ambayo tumepanua wigo na tunaendelea kuhudumia, na tunahamasisha wafugaji, fugeni. Mifugo ni uchumi, mifugo ni maisha, mifugo ni pesa. Wakulima, nendeni kulima tupate mazao mengi ya chakula na biashara. Lakini wafugaji na wakulima lazima tuelewane hapa. Haturuhusu mfugaji apeleke ng'ombe kwenye mashamba ya watu, ili kila mmoja afanye shughuli yake na apate mafao kadiri na alivyojipanga. Wewe mfugaji utapata pesa, uchumi kupitia mifugo, wewe mkulima kwenye eneo hilo. Kwa hii ndio kazi ambayo tunaifanya. Kwa mimi nimekuja kuhakikishia kwamba serikali yenu inaendelea kuwatumikia na tunashirikiana na waheshimiwa wabunge na Mheshimiwa Gulamali pia tunamsikiliza kuhusu Manonga. Mheshimiwa Gulamali, fanya kazi yako. Serikali itakuunga mkono. Kauli yako ni sauti ya wananchi. Hatutakuacha kamwe. Na umefanya kazi mzuri ndani ya bunge ya kushauri serikali juu ya maeneo yenye changamoto kwa eneo la Manonga na kuanza kutekeleza kadiri ambavyo unatushauri. Changamoto zako ulizozieleza hapa tutazishughulikia. Tunajua wewe ndio umeaminiwa na wananchi hawa na umetekeleza mengi kwenye jimbo hili, na unakwenda sasa kuwapa mrejesho wa kazi uliofanya. Sina mashaka hata ukiwaambia kuongezea watakuongezea tu. Mbunge kijana leo ametwanga suti, mbunge wa milele. Haya, vizuri. Mimi namtamani ningempeleka kule Ruangwa kuleti, au nimwache hapa hapa? Haya, nawaachia. Kwa hiyo wananchi, tuendelee kuiunga mkono serikali yetu, tuendelee kuisemea serikali yetu. Tena serikali hii ya Chama cha Mapinduzi, huwezi kutenganisha serikali na Chama cha Mapinduzi, na kwa hiyo endeleeni kukisemea Chama cha Mapinduzi chenye ilani, kinachosimamia serikali, kinachoelekeza serikali, kinachoelekeza hapa weka zahanati, hapa weka shule, pale jenga kituo cha afya na vitu vya namna hii. CCM oye! CCM oye! Mheshimiwa mjumbe wa halmashauri kuu, kama serikali kwenye wilaya hii ambayo ndio anamaliza ziara hii jioni hii, nimefurahi, nimeridhika na kazi mzuri iliyofanywa na maeneo yote ya miradi yote ambayo nimeitembelea. Hii ina maana kwamba sasa CCM mnaweza kusimama kifua mbele kwa wananchi wa wilaya hii ya Igunga mkieleza miradi yote iliyotekelezwa vizuri, na kwamba ile inayoendelea kutekelezwa tutaikamilisha. Nendeni waambie na wananchi, nendeni muombe ridhaa, lakini tuelekezeni tena serikali, tutachapa kazi, tuko kwa ajili ya wananchi hawa ili wapate huduma zinazotakiwa. Liombeni taifa hili, muombeni sana rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu ampe afya, nguvu, uwezo, busara na hekima za kuongoza taifa hili. Ndugu wananchi, rais huyu pamoja na Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango ndio viongozi wa nchi hii. Kule Zanzibar Dr. Hussein, hawa lazima tuwaingie kwenye maombi. Waislamu, Wakristo, kila mmoja na dhehebu lake, hata wasioamini dini hizi mbili, kwa dini hiyo hiyo endelea kumwombea rais wetu, na ikiwapendeza mtuombee na sisi wadogo wadogo, ili pia na kazi Mheshimiwa Rais. Msimbo oye! Msimbo oye! Mimi kwa kuwa namaliza ziara wilaya hii, kesho nakuwa na Nzega, napita majimbo yote matatu kuona kazi zilivyotekelezwa, kuona namna ambavyo wabunge waliomba pesa tukawapa, watumishi wetu wa halmashauri wametekeleza kwa kiasi gani. Nitoe wito kwa mkurugenzi, endelea kusimamia miradi yote ambayo haijakamilika ikamilike kabla ya wakati, ili ianze kutumika kwa wananchi kabla ya Chama cha Mapinduzi akijaja kueleza miradi hiyo ilivyotekelezwa. Wakuu wa idara mnanisikia, nenda mtekeleze, na waheshimiwa wakuu wa wilaya simamieni kuanzia mwezi wa 3 kwenda mpaka mwezi wa 8, hii miradi iliyochelewa chelewa yote ikamilike, ili Chama cha Mapinduzi kwenye ngazi ya wilaya kiwe na uwezo wa kusemea miradi hiyo. Tukifanya hilo, tutakuwa tumekamilisha azima yetu, tutakuwa tumetekeleza utekelezaji wa ilani ya chama chetu, tutakifanya chama kiwe na uwezo, ili Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan atakapokuja, Mheshimiwa Dr. Nchimbi atakapokuja, wasiwe na maneno mengi ya kusema, waseme tu tunaomba kura zenu, halafu wanaondoka kwenda kituo kingine. Wananchi wakiwa na uelewa, wananchi wakiwa wameridhika, wananchi wakiwa na matumaini, na watatoa kura zao kwa viongozi wetu wa chama tawala. Nirudie tena, Kushukuru kwa ukarimu wenu wana Nsimbo, wana Manonga. Toka nilikotoka nimekuta makundi ya watu, lakini nyie leo Nsimbo mmetisha kwa wingi. Mna mapenzi makubwa na nchi yetu, mna mapenzi makubwa na kiongozi wetu wa nchi. Mimi nimekuja kumwakilisha kutoa ujumbe, na ndio jukumu langu. Lakini mbuzi hawa hata baki hata mmoja hapa, naondoka nao. Na kwa hiyo kama kuna utaratibu wa kugusa kupokea, naomba niwapokee na watangulie kabisa kwenye gari huko.
Nimeongeza 50 nyingine, imekuwa laki ya yule.
Oh, nashukuru sana. Nashukuru. Asante sana. Asante sana. Wapeleke kabisa kwenye gari. Hatuachi mbuzi hapa. Mbuzi tena amenona. Na unaambiwa ukimla huyu unapata nguvu. Haya dada, njoo njoo njoo. Ujasiriamali bwana huko wa aina nyingi, fursa. Dada yangu amenichora picha. Jamani. Jamani mmeona? Asante sana. Asante sana. Jamani mmeona picha hii? Mmemwona mchoraji? Usitoke, usitoke, usitoke. Sijakushukuru bado. Nakushukuru sana. Najua wewe inafanana ndio yenyewe. Ndio yenyewe. Piga makofi mengi sana kwa dada yetu. Mitano tena. Hii naondoka nayo hii. Naenda kuiweka juu. Hongera sana. Mbona hujaandika jina nikukumbuke?
Nimeandika sema
Liko kwa chini na namba ya simu.
chini.
Oh, vizuri sana. Haya, ujasiriamali nao ni mzuri. Kwa hiyo dada yangu hapa kwa kazi mzuri ya kunichora picha nimefurahi. Ngoja nimpe pesa hapa ya rangi, alafu kioo na nini na muda, shilingi 100,000. Hongera, hongera sana. Asante sana. Asante. Asante sana.
Salimia pia Mama Samia sana, mwambie niliwahi kumchora pia picha yake, ehe, nikampa kule Tabora, sema ilichelewa muda, akawa amekabidhiwa mkuu wa mkoa akawa amenipatia, lakini mimi sikufanikiwa nafasi ya kuonana, nilitamani sana.
Asante, nitamsalimia na yeye. Kweli eh?
Pia msalimie.
Asante sana. Unaongeza 20 eh? Haya, lete lete lete. We mtu mwema sana wewe. We mtu mwema sana. We mtu mwema sana. Asante sana. Asante sana. Pigeni makofi jamaa dada yetu.
Na kitabu chetu hicho waziri mkuu vile viwili.
Mheshimiwa mbunge anakabidhi kitabu hapa cha ilani ya utekelezaji kwenye jimbo la Manonga. Tumpige makofi mbunge wetu, amekuwa mbunifu. Huu ni ubunifu wa hali ya juu. Wabunge waliotengeneza ilani kama hivi ni wachache mno, akiwemo na Mheshimiwa Seif Gulamali, mpenzi wa rangi hizi hizi. Rangi hizi hizi anazipenda sana. Kwa hiyo nashukuru, nitaipitia vizuri kwa utekelezaji. Hongera sana. Hongera sana mheshimiwa. Hongera sana. Wewe mitano tena ndio. Mitano tena. Mheshimiwa Gulamali oye! Utekelezaji wa ilani kwenye jimbo oye! Jamani, mnampenda mumpendi? Vizuri sana, asante sana. Basi niwashukuru ili mchele ushaenda kwenye gari. Bwana usikose, peleka mchele tafadhali. Na mbuzi ashatangulia. Na unajua mimi ni mtu wa pwani kwa ubwabwa tena na mbuzi. Ndio hayo. Nawashukuru sana, asante sana kwa kunisikiliza. Niwatakie futuru njema Waislamu wote na kwa wale wa Kristo kwa Kwaresma, endeleeni vizuri. Asante sana. Asante sana.
Day one imeisha.